Sikia hapa kuna utamaduni alioanza marehemu Sheikh Zubair bin Yahya wa Musa, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, wa kuwachangia wagonjwa walio hospitali. Na ukisoma katika Daurul Masajid fi Islahil Mujtama, nafasi ya misikiti katika kutengeneza jamii. Msikiti ndio ulikuwa barlamanul muslimina fi hayati al-Mustafa wal ashab. Msikiti ulikuwa ndio bunge la Waislamu katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Lakini msikiti pia ulikuwa ndio asasul at-tatawuri fi hayati nas, ndio msingi mama wa maendeleo wa kupiga hatua. Ili tupige hatua, mipango ya Waislamu na mambo yao ni msikitini. Watu wanaondoka, ningesema mzee Bakhresa anakuja kugawa hela hapa, hata yule ambaye kafunga duka hatoki. Lakini washajua ninapokwenda, kwa sababu watu wa adabu wanasema al-insanu wasirul hawa. Siku zote mwanadamu anakuwa ni mtumwa wa mambo mazuri. Ndio yale aliyosema Sheikh Uthmani hapa. Hata kama ukiwa mcha Mungu, mwenzio akisifia raha anazozipata nyumbani kwake unatamani umuone. Huyo mke wenyewe yupoje kwanza? Mnene, mwembamba, mrefu, mfupi? Kwa sababu ile ndiyo kawaida. Maalesh, nataka niwaambie Waislamu, izza yetu Waislamu, ushindi wetu Waislamu ni kuifata Qur'ani inavyotaka. Surati al-Baqara aya ya 3. Ukitoka aya ya kwanza Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, aya ya pili, hao ambao almuttaqin, wasomaji wanajua watu wa balagha, majazun aqli, ay hudan lisairina ila tuqa. Qur'ani ndiyo dira, ndiyo muongozo wa kila anayetaka kufikia daraja ya uchamungu. Qur'ani sio muongozo kwa wachamungu, ni muongozo kwa anayetaka kufika kwenye uchamungu. Lugha kubwa kidogo. Ukisema Qur'ani ni dira kwa wachamungu, maana yake kabla ya Qur'ani kulikuwa na wachamungu. Sasa Qur'ani imekuja kuwasaidia hao. Kabla ya Qur'ani kulikuwa hakuna mchamungu. Mchamungu anafinyangwa na Qur'ani. Tuache tafsiri za kwenye vijiwe, lazima ukae darasani. Elimu inapatikana kwa kusoma. Acheni kuleta ushikaji katika ilmu. Hudan lilmuttaqin, hudan lisairina ila tuqa. Anayetaka kuwa mcha Mungu nini afanye? Aikimbilie Qur'ani, aifanye ndio kiongozi wake. Qur'ani itamuelekeza njia ili uwe mcha Mungu uwe vipi. Alafu sasa Qur'ani ndio inaelekeza hao muttaqina ni akina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, napotapataka hapa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa mimma, na baadhi ya vile tulivyowapa wanatoa kuwapa wengine. Sikuja hapa kuomba pesa, mimi nimekuja kuswali tu. Imamu kanambia kaa huku mbele, mimi nilitaka nikae kule, kama alivyosema yule bwana, kaanni min akhbari inna walam yujiz lahu ahadun fi nahwi an yataqaddama, nikae kule nyuma kama habari ya inna. Lakini kwa sababu nimeambiwa nisimame na nimelisikia hili, nikaambia imamu basi nitasema mie, na mimi iwe sadaka yangu kwa kusema. Mabwana, ndugu zangu Waislamu, imani ya kweli itakayokufikisha katika uchamungu, sura ya kwanza lazima tuamini akhera, kwamba huko kuna kulipwa. Ukisikia thawabu duniani, thawabu sio malipo. Kwanza watu wasome vizuri. Kuna watu wanafikiri thawabu ndiyo malipo. Hakuna, thawabu sio malipo. Malipo yako namna mbili, pepo na moto. Sasa unaweza ukawa na ibada na thawabu na ukaenda motoni. Watu wanashangaa. Wewe soma vizuri Qur'ani, na ndiyo maana ya kusema faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuona sio kuchukua. Unaweza ukaona thawabu zako na ukaambiwa unaenda motoni. Kwa nini? Ulifanya shirki, uliteta watu, ulidhulumu za watu, vya watu, thawabu unazo, ndio malipo hayo. Yani ni sawasawa umekwenda kazini ukaandika katika daftari la kuhudhuria, nimefika, ukasaini. Sasa bado malipo, baada ya kufika unasubiri malipo, ndio thawabu. Thawabu sio malipo. Mnatoa macho kama mnatafuta mwezi, shashangaa. Thawabu sio malipo, malipo ni pepo. Thawabu zako zikichanganywa ndio unalipwa, midhambi yako ikizidia ndio unalipwa, ima peponi, ima wapi? Motoni. Thawabu sio malipo na dhambi sio malipo. Kwani ukijaza kwenye daftari ndio ushapata mshahara? Subiri mwisho wa mwezi upate malipo ya kule kufika kwako kazini.
Na kama ulifika siku 7 unakatwa, ndio peponi. Yani ukisoma Qur'ani wala upati tabu. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Tumedadavua, tumechambua ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani kila mfano wa maisha ya wanadamu. Tatizo wanadamu mmezidi ngenga. Wa kana alinsanu akthara shay'in jadala, tamizi hiyo. Yani ule ubishi ndio unakufikisheni hapo mlipofika. Ngenga. Ngenga mtaani tu hapa hapa. Kuna lugha lazima uzijue. Upo mjini, unaishi duniani wewe, wala tansa nasibaka mina dunia. Hata lugha za watu uzijui. Sheikh Uthmani, kuna lugha wewe umesema kwa naita ubuyu we, kuna lugha nyingine nasema nina mchele umenyoka. Umbea huo huo. Mchele shosti, yani ile shoga na nyingine imefanyiwa modification, shosti, yani kama Kiingereza fulani hivi. Lakini pia wale watu ambao hawatunzi siri, kuna lugha za mjini. Huyu jamaa friji yake haigandishi. Ukisikia friji yako haigandishi, maana yake wewe hujui kutunza siri. Na sasa unakaa. Kwa hiyo nawaombeni mabwana, mnataka kuondoka, tuwasaidie wenzetu wanaumwa. Mtume Muhammad, leteni pesa, sijui kama tutatumia vikapu, na kuombeni msiondoke. Muislamu hakimbii kheri, hata kama wewe hauna kweli, wewe omba dua waliokuwa nazo watoe. Unakwenda wapi? Mtume anasema wa hal turzaquna watunsaruna illa bidhuafaikum, kwa hakika ninyi hamubarikiwi na kuongezewa vipato vyenu na hamunusuriwi na majanga mbalimbali isipokuwa kwa kuwajali wale madhaifu katika ninyi. Na nyote mnajua Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumfikan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Ukishatoa usiondoke, basi tuombe dua. Hata huyo Mtume kaambiwa ukishachukua sadaka za watu waombee dua. Sasa unaondoka utaki dua? Hakuna siku yoyote ambayo watu wanaamka asubuhi wakapambazukiwa isipokuwa kuna malaika wawili. Malaika wa kwanza anawaombea wale wanaotoa, na hapa nasema mashehe, walimu na maimamu, toeni. Tusiwe si kuhimiza watu kutoa, si hatutoi. Malaika wa kwanza kazi yake anawaombea wewe Mwenyezi Mungu wale watoao wape kitu badala. Na malaika wa pili husema, Mwenyezi Mungu, wale wasiopenda kutoa wafanyie uharibifu katika mipango yao. Vijana toeni, mnasema vyuma vimekaza wakati grisi ipo, na Mtume na Mwenyezi Mungu tayari ishaelekezwa kwenye Qur'an na kwenye hadithi. Vyuma vikikaza grisi, moja katika grisi ni nini? Kutoa. Grisi ya pili kumswalia Mtume. Grisi ya tatu ni istighfar. Grisi ya nne kujali wazazi wako.